Kama mlivyoshuhudia kwamba siku hizi zinapokuwa zimewadia siku mbalimbali, kwa mfano siku ya wanawake duniani, tulikuwa tuna project mbalimbali ambazo tulizifanya, moja ikiwa ni hii ambayo ulishuhudia siku ile ya kilele pale Kwimba. Taasisi yetu iliweza kugawa mifuko 100 kwa ajili ya vifaa ambazo ni kwa ajili ya kina mama wajawazito waweze kujifungua salama. Na hilo swala ni hitaji moja kubwa sana hapo nchini, haswa kwenye vituo vya kujifungulia maeneo ya vijijini. Kwa hiyo siku ile tulikuwa nazo 100 na tuliwakabidhi kwa kupitia kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na walikabidhiwa wastahiki moja kwa moja mikononi mwao. Mfuko mmoja inakuwa na vifaa mbalimbali vya kujifungulia na thamani ya kila mfuko ilikuwa ni shilingi 35,000. Kwa hiyo pale kama pale zile 100, mifuko 100 ilikuwa na gharimu kama shilingi milioni 3.5, lakini hadi sasa hivi taasisi yetu imeweza kusambaza mifuko kama hivyo 700. Kawaida wanapoenda kujifungulia wanazikuta hospitalini na inabidi wanunue. Sasa tatizo ni kubwa hapo, ambao hawajiwezi basi wanakuwa wanashindwa kununua, na wakati mwingine wanajifungua bila kuwa na vifaa hivyo karibu, ambayo kwa kweli inahatarisha maisha yao. Kwa hiyo kwenye vifaa takriban vifaa kuna vitu 15 vya aina mbalimbali vinavyotumika kwa ajili ya kumzalisha mama mjamzito, na vifaa hivyo ni pamoja na zile gloves za kuvaa, kuna pedi, kuna pamba, kuna catheter humo humo na urine bag iko hapo hapo. Kuna nyembe kama atahitaji upasuaji mdogo kwa ajili ya kupanua ya njia ya kujifungulia, na pia nyuzi za kushona pia zilikuwa humo. Kwa hiyo vifaa kama aina 15, na pia tuliweka zawadi ya kanga. Mtoto anapozaliwa basi anaweza kafungwa vizuri kwenye kanga kwa mara ya kwanza sana kwa kweli, kwa sababu sasa hivi teknolojia na pia huduma kwa upande wa serikali ni nzuri. Serikali imeweza kufikisha huduma hadi ndani kabisa ya vijijini, lakini huduma inapokuwepo basi watu waitumie na fursa hiyo nzuri, ambayo ni nzuri kwa manufaa yao. Kwa hiyo mama mjamzito akihudhuria clinic kuanzia mwanzoni, matatizo mengi ambayo yanapatikana baada ya kuzaliwa kwa mtoto itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wa wito wangu kwa taasisi zingine, nafikiri sasa hivi ndio muda mwafaka kufuatilia kwa karibu sana mahitaji yaliyopo ndani ya jamii, na tusifanye kazi kwa mazoea wala kufuata mila tu ambazo tunakuwaga nazo. Tukiangalia kwamba sasa hivi ili hitaji sisi tuliona siku nyingi, na hizo 700 tuliotoa imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana, hasa tunapokuwa tukifuatilia, utaona madaktari wanaoshughulika na kuwazalisha kina mama wamekuwa wakitoa ripoti nzuri sana kwamba inawarahisishia sana ili dakika ya mwisho pasiwepo na kimbia kimbia huku na pale. Kwa taasisi zingine nafikiri wakiwa na pesa ya kutosha waweze kuangalia kwanza hitaji iliyopo ndio waweze kutumia hizo pesa ili wapunguze hizi changamoto zilizopo ndani ya jamii.